Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Majizo. Tunafahamu kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wake ambaye amempata akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto, Baby Fancy. Leo bwana ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyo mtoto, na nimetoka kuwaletea kitu gani ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukizungumza. Ameweza kumwandikia pia huyu mtoto wake wa kwanza. Anasema kwamba kiukweli wewe umekuwa ni baraka sana kwangu. Anasema kwamba uishi na Mungu aendelee kukulinda. So ameweza kuandika kidogo ka ujumbe fulani hivi karefurefu, nimeshakuletea, sina haja kukarudia sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza sana watu ni baada ya Majizo bwana, kwanza amechelewa kumposti mtoto mpaka watu wakaanza kujifikiria kwamba labda jamaa ameahirisha, lakini cha ajabu zaidi ambacho watu wamekuja kumshambulia Majizo ni kwamba amemposti tu mtoto alafu caption ikawa ni fupi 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 sana. Ameandika tu happy birthday alafu akamtagi Baby Fancy. Yaani watu kiukweli hawajapenda caption kwa sababu tu amemposti hapo Baby Fancy alafu na kusema happy birthday alafu akamtagi pale Baby Fancy. Bora hata angesema happy birthday my daughter Baby Fancy, I love you so much, sijui unajua zile. So ameandika tu happy birthday alafu hajamtagi baby, akamtagi Baby Fancy, manake hajasema hata happy birthday mtoto wangu, uishi maisha marefu, nakupenda sana, babako nakujali sana, nini nini nini, unajua zile watu ndo wanataka hivyo. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba da ka caption kafupi, yani hakana ujazo jamani, why? Sasa kwamba happy birthday Baby Fancy, kweli kabisa Majizo. Huyu hapa akaja akasema kwamba kafupi sana, angemalizia hata na binti wangu wa kipekee ingetosha bwana. Sasa kwamba da wachokozi nyie, kwa sababu kwamba hatujapenda kwa kweli alivyoandika. Kwa sababu kwamba tena akiandika kwa herufi, tena akaandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba happy birthday my heartbeat, angalau tungemuelewa. Kwa sababu kwamba hatujapenda kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba tuchambwe wenyewe tusikie raha, ila kwa kweli hatujapenda. Huyo mwingine akaja akasema kwamba alafu we Majizo bwana, mtoto kumwandikia ka caption kafupi hivyo manake nini sasa? Huyo mwingine akaja akasema du wa bongo. Kwa sababu kwamba da Majizo mbona kinyonge sana, kunani au basi bwana. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta mwenzangu aliyeona, kumbe tupo wengi au basi. Weza kwamba da ya maisha bwana, wacha tu. Kwa sababu kwamba mimi pia nashangaa sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa yani ni kinyonge mno. Kwa sababu ya ni kinyonge sana. Ila basi tulioelewa tumeelewa. Kwa sababu kwamba mbona caption fupi hivyo jamani, maki hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba du caption fupi sana jamani. Kaandika kutoa lawama, sijapenda kabisa. Naomba irudiwe. So huyu hapa anasema kwamba design kama Majizo kaandika kutoa lawama kwamba why? Wacha ni post. Unajua zile, lakini anampenda bwana mtoto wake, anamsomesha na nini, huduma zote anatoa. So kama angekuwa ni mtu ambaye labda hampendi wala hamuelewi, asingekuwa anamsomesha na anamhudumia na nini na vitu kama vile. Kwa sababu kwamba tutarudia sisi wa Kenya, kwa sababu kwamba si bora hata angemtakia heri kwamba si bora hata kwamba si bora amemtakia heri mwanawe jamani, ila sio wa Kenya. Kwa sababu kwamba wewe mbona sio halali mama yako aliyekuzaa nje ya ndoa, mbona umekuwa kwa sababu kwamba kashatoa hela ya birthday tayari kwa Hamisa Mobetto, so issue sio caption ndefu hapo, mtoto anasubiri kufanyiwa big party na pesa ya babake. Kwa sababu kwamba point kabisa, mwenyewe kashaongea naye hapa, kaweka tu ili waja waweze kuona. Kwa sababu kwamba da, yani hawa baba saa nyingine, kwani unalazimishwa jamani kuposti eh? Anajiita Yuni. Hawa baba saa nyingine bwana, kwani umelazimishwa kuposti? Sasa kwamba ndo matokeo ya kwamba hayo ndo matokeo ya kutegesha mimba, baba anaamua kuposti tu ile mradi. Kwa sababu kwamba mtoto hana makosa hata kama mimba ni ya kutegesha. Kwa sababu kwamba sasa tunaona watu wanavyolalama.
kwa Majay kuandika caption fupi? Kwa sababu kwamba bora yake yeye kategesha sehemu inayoeleweka, mtoto anatunzwa, shida ipo upande wa wakosoaji. Anasema kwamba si ajabu mayai analia chipsi, alafu kutwa anawanga kwa wenzake. Kwa sababu kwamba kiukweli tunalalamika kwa sababu hajatenda haki. Mwingine sasa kwamba jamani, Majay lini alimkataa huyo mtoto mpaka mseme hivyo, au mna mchanganya na Diamond Platnumz? Sasa kwamba maisha haya bwana, yani kumwandikia mwanae utadhani kalazimishwa kuposti, sijapenda kwa kweli. Sasa kwamba labda alilazimishwa mimba. Jamani, kwa sababu kwamba happy birthday to him. Check za zetu watu wazee to him wakati tu ha. Sasa kwamba happy birthday bwana. Sasa kwamba pia kwenye dini ya Kikristo walizaa mtoto nje ya ndoa, napo unakuwa kwamba pia kwenye dini ya Kikristo ukizaa mtoto nje ya ndoa napo inakuwa mtoto sio halali. Hapa naona comment za watu ni nyingi baada ya kuuliza hivi. Kwa sababu kwamba nje wanatoka popo, pili hakuna haramu na ujinyamazie tu, sio kuwa mdaku na mambo ya watu na hayakuhusu. Anasema kwanza haramu unaijua wewe. We mwenyewe ndio haramu namba moja na usibishe. Yakaja akasema du, ukweli mchungu. Kwa sababu kwamba wacha kumnanga malaika wa Mungu. Anasema kwamba weka kiba maneno wewe mjinga. Kwa sababu kwamba maneno yako na wewe hujui kesho yako. Ulimwengu na mambo mengi sana, na usijifanye wewe Mungu mtu. Mwingine akaja akasema kwamba hata walulu basi pia wa haramu, maana kaolewa na alikuwa na mimba tayari. Kwa sababu kwamba sasa hapa mbona hata Lulu kwamba hata Lulu mbona mtoto wake ni wa nje ya ndoa kwa sababu aliolewa na mimba. Acheni hizo mambo bwana. Kwa sababu kwamba mtoto wa nje ya ndoa kwa dini ya Kiislamu anakuwa sio mtoto wako. Huyu hapa akaja eti ndio maana ameandika caption fupi. Kwa sababu kwamba sasa huyu unayemwambia sio Muislamu. Kwa sababu kwamba yeye sio Muislamu, kwa hiyo mtoto ni wake. Kwa sababu kwamba jamani, hebu tupunguzeni kucomment ujinga kwa watoto wasio, kwa watu wasiotuhusu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba watoto wake wote kawapata nje ya ndoa. Sasa kwamba sasa hana hata Ya mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema kwamba du, happy birthday say. Watoto wa nje ya ndoa kwa dini zote ni haramu jamani. Kwa hiyo huyu mtoto Kasa kwa happy birthday Rihanna wa Majizo. Mwingine akasema kwamba una kabinti karembo kweli kweli, lakini caption baba, caption. Okay.